Walimu wamehimizwa kushirikiana na wazazi katika kuwasimamia vyema vijana wao katika masuala ya dini ili kujua umuhimu na dhamira ya kuumbwa kwao hapa ulimwenguni. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani Kidimni, mkurugenzi wa Baraza la Mji Kati Salum Mohamed Abubakar amesema hadi sasa elimu ya dini kwa wilaya ya Kati bado iko nyuma, hivyo ni vyema wazazi kuwapambania vijana wao, kuwashajihisha kuitambua vyema dini yao. Amesema vijana walio wengi katika wilaya hiyo wamejikita katika vitendo visiyofaa ukilinganisha na mazingira yaliyowazunguka.
Inshallah Allah niwezeshe na mie ni miongoni mwa ambao watatoa mchango wao wa kuhakikisha juhudi hizi zinaendelea katika wilaya ya Kati. Wilaya yetu iko hali mbaya sana. Hapa tulipo ukizunguka tu hapo mabaa yametuzunguka, kila aina ya uchafu umetuzunguka, na kufanya juhudi hizi ni sisi, hususan nyie vijana. Na nashukuru sana kuona vijana wengi mko hapa. Huko nje vijana wilaya ya Kati wengi kwa hali mbaya. Kwa hiyo hii itatusaidia sana sana sana. Naomba tuwe pamoja, tushirikiane, na baadhi ya changamoto tutaanza kushirikiana kwa pamoja kwa kadiri ya uwezo Allah atakaotupa.
Katibu wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani wilaya ya Kati JUKUWIZA Sheikh Mohamed Ali Abdallah amesema dini ni njia pekee inayoweka watoto katika maisha ya utii na vijana waliofanikiwa kimalezi kwa kupatikana viongozi waadilifu katika taifa.
Lakini Allah akakupeni macho mnaona, basi kwa nini neema kama hizi hamzikimbilii? Neema kama hizi hamzifanyi kazi? Tukumbuke katika suala la kuisoma Qur'ani na kuwahifadhisha watoto wetu na kutilia umuhimu jambo hili, kwa sababu lina fadhila na faida kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika risala yao iliyosomwa na Uktinauras Humudi, amesema jumuiya yao ni changa, hivyo inahitaji msukumo mkubwa kwa Waislamu ili kuweza kufikia lengo la kuwashajihisha vijana kushindanishwa katika kukisoma kitabu cha Allah.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya hii bado ni changa, inahitaji msukumo mkubwa kutoka kwa Waislamu mbalimbali ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa na jumuiya hii. Kwani miongoni mwa malengo ya jumuiya hii ni kuwafanya vijana wetu wawe na mwamko mkubwa wa kushindana katika kuhifadhi kitabu cha Allah. Hivyo basi panahitajika vitu mbalimbali ambavyo vitawashawishi vijana wengi wapende kuisoma Qur'an na kushindana katika kuhifadhi kitabu hicho.
Aya 11 Suratul Ghashia.
Ameipata. Thumma radadnahu asfala safilin ni aya ngapi katika sura gani?
Aya 5 Suratul Tin.
Ameipata.
Jumuiya hiyo imeshirikisha jumla ya madrasa 8 za wilaya Kati na kutoa zawadi kwa washindi wa nafasi ya kwanza hadi ya 4, ikiwemo kisomo cha tashdihi kwa madrasa za Kitumba, Kianga Kibatini, Kidimni Kipangoni, Uchukuni pamoja na Jendele. Nikiripoti mimi ni Hamis Saidi.